Nimependa nyimbo, nimependa location. Hivi ile ni ndege au ndio hoteli? Kwa sababu kuna mtu ananya sema yule jamani ana sifa. Mimi nikajua ndugu yangu iko mawinguni, kumbe ni hoteli, sijui nasikia iko wapi, sijui nchi gani huko, sijasikia kulala huko, sijui mamilioni mangapi, sijui. Kwa hiyo alichokifanya Rayvanny kwangu mimi ni safi, video kali, nyimbo kali, location safi. Waache kutumika kwa sababu ya kuharibu watu fulani. Vanny Boy katoa ngoma kali, wengine mwisho wa siku wakipewa 40,000 wanamtukana nani? Rayvanny. Wakipewa 50,000 wanamtukana Rayvanny. Mwisho wa siku machao wanaandamana, yani wale wachambuzi wa mchongo wanapigana kabisa, hoya leo tunamuua mtu fulani, leo tunamuua mtu fulani. Sasa sio maisha.
Wale wachambuzi wa mchongo.
Wachambuzi wa mchongo kuanzia pimbi na wenzie.
Ya Fande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Eh bwana, kama kawa
Kama kawa niambie.
Naona unyamwezi kabisa.
Mdogo mdogo.
Naona kama mbele tu.
Mbele wapi ndugu yangu, ndo maisha tunapambana hivyo hivyo. Niambie.
Vipi harakati za huko?
Namshukuru Mungu. Namba naenda.
Bwana Vanny Boy alifanikiwa kuachia video yake inaitwa Touch Touch, na imani umeona mtandaoni. Nini ambacho natamani kuzungumza? Karibu.
Kwangu mimi kwa Rayvanny simdai. Japo kwamba wachambuzi wengi wanatuaminisha kwamba Rayvanny kapotea, Rayvanny hana hit song, Rayvanny ana mambo kibao ajabu ajabu ambayo anafanyaga. So nilikuwa nawasikia washikaji wanaongea, lakini mwisho wa siku msanii ana target zake za kutoa nyimbo. Inawezekana wewe unataka nyimbo atoe leo, lakini mwenzako anaangalia upepo, na kila siku unazungumza wasanii wana mantiki yao kuchelewesha nyimbo au kutotoa nyimbo. Unavuna Rayvanny leo hiyo wachambuzi wanakwambia Rayvanny kashuka, hana hiti, hana nini, hana nini. Sawa. Hao wachambuzi ambao wanamzungumzia Rayvanny hana hiti, huyo msanii wao ana hiti gani? Mwambie ana hiti gani?
Ah, yule kule.
Sio yule kule, Mwambino ana hiti gani? Afu mimi kwangu mimi wachambuzi wangejikita sana kwa bosi wao, si ndio bana? Ili aweze kurudi kwenye nini? Kwenye chat, kwa sababu bosi wao mwenyewe akapotea kwenye muziki. Umeelewa sio? Yuko busy na mambo ya watu, yuko busy kushiriki mambo ya watu, yuko busy kujifanya dereva taxi, yuko busy kujifanya yani kuna vitu ambavyo Diamond anavifanya sometimes, ndio bana, have make sense kwenye muziki wake.
Kwani anajifanya driver taxi?
Wewe unasema msanii mkubwa, unalipwa kwa sekunde, unalipwa kwa dakika, msanii mkubwa Afrika na Magharibi pamoja na dunia mzima anavyodai, na hamna msanii yoyote anayemweza kwenye Bongo Flava, si ndio? Wewe unaanzaje kwenda kuwa dereva kumuendesha yule msanii aliyopotea? Kwa sababu amepiga show ndio, lakini mwisho wa siku show yake imetrend wapi? Eh?
Haija trend.
Tuulizane hapa, yule msanii gani anaitwa sijui yule ambaye amempokea Diamond, si ndio bana? Amepiga show, imetrend wapi? Yaani imetrend wapi? Inatrend nyimbo ya Rayvanny, inatrend nyimbo ya Harmonize, inatrend nyimbo ya Harmonize. Full stop. Ndio content sasa hivi mjini. Sawa. Mwambino kaenda kumpokea, hajapata ya time. Ameenda na naamini Mwambino kwenye show alikuwepo eh?
Alimfanyia surprise.
Sio surprise, alikuwepo. Surprise maana yake nini? Walishapanga bana, mimi nitakuwepo na mimi kidogo niweke wapi? Mjini. Mbaya zaidi yule msanii kapotea.
Ah, yule wa mbele.
Yes. Yaani Diamond anachofeli, si ndio bana? Kuleta shobo kwa wasanii ambao tayari hawana ya time. Tayari hawana mvuto.
Itakuwa Chris Brown nini?
Eh? Hana ndoto ya kukutana na yule mnyama.
Eh?
Yule jamaa hawezi. Alimwambia nipe milioni 600 tupige collab, kashindwa. Ataweza kumleta Bongo? Ila mwisho wa siku lazima tuwapongeze wasanii wetu, sio Rayvanny peke yake, tuwapongeze wasanii wote ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunawasupport. Sawa. Na mara mwisho nilikwambia kuna msanii, si ndio bana, anaonga wachambuzi ili mradi wa wachafua wasanii wengine, yeye abaki pale pale. Onga wachambuzi wamchafue mtu ikiwa na wewe unafanya kazi nzuri. Umeshanielewa? Sasa wewe unaonga wachambuzi, wewe mwenyewe kazi huna, hiyo kazi ya kimataifa huna, hiyo kazi ya kuletea tuzo hapa huna, si ndio bana? Wewe unabaki kazi kugawagawa wachambuzi wa mponde Rayvanny, ana hiti Rayvanny anapiga show za watu, Rayvanny sijui upepo wake inategemea na Nora, sijui nani, sijui kufanyaje, sijui nini. Kuna mtu mmoja naye juzi anasema sijui Rayvanny ile nini ile Rolls Royce, ndio bana, amepewa na bosi mmoja kutoka Dubai, sijui kufanyaje, sijui maana sijui nini. Yaani kuna vitu vya mchanganyo mchanganyo vingi jamani. Msanii yani sasa hivi muziki unajua umekuwa sawa, watoto wadogo wanaimba singeli sasa hivi wanamiliki mandinga, si ndio? Why Rayvanny asimiliki Rolls Royce? Dogo Paten anamiliki BMW 6 nini sijui nasema. Mtoto mdogo ameimba juzi nyimbo tu, lakini mwisho wa siku ana gari kali, ndio bana, anakaa sehemu nzuri. Okay, kwa nini Rayvanny asimiliki gari kama ile? Wewe unadhani mimi kuniambia Rayvanny hana pesa? Hana pesa angemlipa Diamond milioni 900? Harmonize hana pesa angemlipa Diamond milioni 600?
Si ndio? Wawaache watoto wa watu wafanye kazi, wawaache watoto wa watu waenjoy. Kwangu mimi Rayvanny ni msanii bora kabisa. Na mimi kasi kuna kwambia katika wasanii wote, hata huyu wa kwangu, si ndio? Katika wasanii wote hii Afrika Mashariki au hapa Tanzania hapa, si ndio bana? Mwenye BET nani?
Vanny Boy.
Unaniambiaje Rayvanny fala? Unaniambiaje Rayvanny sijui ana nyimbo? Unaniambiaje Rayvanny sijui ana hit? Mziki inategemea, yaani unajua Alikiba nakumbuka miaka 7, no, miaka 12 nyuma alihojiwa na Clouds. Sawa? No, Alikiba Mr Blue, Mr Blue, Alikiba, Mr Blue, Alikiba. Nice kama Alikiba, kama sio Alikiba Mr Blue. Watanisaidia hapa mafans ambao wanakumbuka ile interview. Sawa bana? Aliulizwa kwa nini wewe unatoa nyimbo mdogo mdogo sana wakati mwenzako anaachia nyimbo kila siku? Alikiba alijibu swali, alijibu simple tu kwamba mziki wangu mimi ni bidhaa. Sawa? Nikiona bidhaa yangu inapungua dukani, si ndio bana, na wateja wanakuwa wengi, basi naongeza bidhaa. Sio bidhaa imejaa dukani unaongeza bidhaa, zitakaa wapi? Umeshanielewa? Kwa hiyo tukirudi kwenye point ya msingi, Rayvanny anatakiwa aheshimiwe. Kwa sababu leo hii, si ndio bana, aje hapa Chris Brown. Sawa? Aulize swali, nani mwenye albamu 5 au kuanzia 4? Nani anatoka kama sio Harmonize? Nani mwenye BET Tanzania hapa kama sio Rayvanny? Mwambino anayo hiyo BET. Mwambino ana albamu 4, ana albamu 2 na EP moja.
Hata album hana.
Na yani narudia tena, anatokea mtu mwenye akili, sawa bana, kama Chris Brown anakuja kupiga show, sawa bana, anataka kujua nani mwenye albamu Tanzania hii nyingi, anatoka nani? Sio Harmonize ambaye ndio kiwanda cha nani, cha uchafuni, si ndio bana? Anauliza swali tena, mwenye tuzo ya BET, kuna msanii hapa alipata BET, yuko wapi? Sio bana, atatoka nani? Rayvanny. Tajiri, nipo kwenye kibanda hapa upande wa pili huku kwa Jabiri hapa pembeni hapa. Umeelewa sio? Kwa hiyo ni swali simple tu, si ndio bana? Mwambino ana albamu 2 na EP moja. Harmonize ana albamu 5, hii ya 6 naiachia tarehe 4 mwezi wa 9. Sawa? Rayvanny ana BET. Kwa nini watu tusiwapongeze? Kwa nini tusiwape support? Lakini kuna wachambuzi, si ndio bana, wanawaharibia karia yao ya muziki. Kuna wachambuzi wanawachafua. Yaani wanapambana sana kumchafua Rayvanny. Wanapambana mno Rayvanny apotee. Iko kitu hakipo. Rayvanny katoa msiba mmoja tu. Wewe umewasikia wachambuzi wanaongea. Pimbi mwenyewe sasa hivi ambaye alikuwa anamponda huyo Rayvanny. Sasa hivi anafanya nini? Anamsifia nani? Rayvanny. Ushasoma sio? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tufahamiane kwamba huu ni mziki wa Bongo Flava, sawa bana? Na hii keki ni kubwa, kila mtu ana haki ya kufanyaje? Ya kula. Kwa nini watu wengine wanatukanwa? Si ndio bana? Kwa nini watu wengine hawatukanwi? Mimi hapa kama ningekuwa mchambuzi ningemuuliza Diamond, wewe msanii ambaye ni big mkubwa, why una albamu 2? Hebu tupe fact. Yaani Pimbi kama ana akili amuulize kwanza Mwambino, kwa hiyo una albamu 2?
Hilo swala kama uulize.
Pimbi amuulize kwanza bosi wake. Sawa. Na wale wengine wa mchongo wale, si ndio bana? Wamuulize bosi wao, kwa nini una albamu 2 Diamond? Na kwa nini Rayvanny ana BET? Rayvanny ni albamu ngapi? Tufanye Rayvanny albamu 2, lakini ana BET.
Anayo pale.
Sawa.
Labda unahisi kwa nini wale waliokuwa wanamtukana Rayvanny sasa hizi wamejirudi wanamsifia baada ya kuachia ngoma?
Njaa, mimi sinakwambia njaa. Wewe kasi mimi sinakuelekeza. Wale wanataka watumie hela kidogo wakae kimya. Hela kidogo wakae kimya. Kama kule upande wa pili, wanawapa pesa, wanawatukana wenzao. Wanawapa pesa, wanawaharibia wenzao karia yao. Wanawapa pesa, wanawadidimiza. Haya sio maisha. Kwa hiyo kwangu mimi Rayvanny, sawa bana, endelea kutoa mikwaju, usiwasikilize wachambuzi wa mchongo. Hawa watu wapo tu. Hata kwetu wapo. Umesema sio? Wewe toa magoma makali, sawa bana, toa nyimbo kali na angalia kutoa nyimbo. Kama hivi umetoa goma, kaa hata mwaka. Waache waongee, ngoma nyingine, toa nyingine. Wewe kazi yako ni kupiga mashow ya kimataifa huko, utuheshimishe hapa Tanzania. Lakini mwisho wa siku Rayvanny ndio the best, kwa sababu ana BET kwenye muziki wa Bongo Flava. Mwingine nani? Boss wangu mwenyewe Konde ana. Lakini mimi kwa Konde najivunia na albamu 5 na hii ni ya 6. Big up kabisa. Amefanya kitu kizuri. Nani mwingine amefanya hicho kitu?
Lakini hii ngoma umeionaje kwa mtazamo wako Touch Touch?
Ngoma kali, si wewe unaona ngoma inapishana ya Harmonize? Sawa. Ngoma kali inapishana Beauty. Beautiful inakuja chini, hii inakuja juu, inakuja chini, inakuja juu, inakuja juu, inakuja chini. Maana yake ana ushindani Rayvanny vipi kwenye muziki wa Bongo Flava. Na ndio maana iko hit song. Yes. Kwa kwangu mimi Rayvanny big up, shout out. Yes.
Umeonaje location? Location mle ndani.
Mimi nimependa nyimbo, nimependa location. Hivi ile ni ndege au ndio hoteli? Kwa sababu kuna mtu ananya sema yule jamani ana sifa. Mimi nikajua ndugu yangu iko mawinguni, kumbe ni hoteli, sijui nasikia iko wapi, sijui nchi gani huko, sijui nasikia kulala huko, sijui mamilioni mangapi, sijui. Kwa hiyo alichokifanya Rayvanny kwangu mimi ni safi, video kali, nyimbo kali, location safi, sio bana. Sijajua tu yule nani
Director.
Director ni nani. Lakini mwisho wa siku lazima tumpe maua yake Vanny Boy. Amefanya kitu kizuri. Na video kali, bonge la movie. Yaani Rayvanny katoa movie kali, Diamond nani Harmonize naye katoa movie kali. Na ndo wanashindana nao, ndo wasanii ambao wametoka kwenye kiwanda kimoja.
Kwa hiyo kama movie.
Wanampindua nani? Watoto wawili wametoka kula, wamempindua nani? Wanampindua nani? Niambie, mbona utaje? Huyu Mwambino ana nini sasa hivi? Kwa lazima tuambiane ukweli. Sawa, madogo sasa hivi ndio ni ushawishi sana kwenye huu muziki wa Bongo Flava, Harmonize na Rayvanny au Rayvanny Harmonize. Na nilikwambia mara ya mwisho kwenye muziki wa Bongo Flava tunaotegemea ni hao watatu. Harmonize, Rayvanny, Marioo. Nilikwambia mara ya mwisho. Sawa. Na kweli wanachokifanya ni hicho hapa. Mbosso naye ndio huyu anakuja. Kila akitoa ngoma anakuja kuwasumbua mablo. Sawa bana. Ah, yule msanii wenu yuko wapi? Mbona yuko kimya tu? Eh? Anaenda kushiriki show za watu. Au kama analea mtoto tujue analea mtoto. Sawa bana. Mbona content za mtoto sasa hivi tuzione? Au wachambuzi mbona wamzungumzie mtoto? Mbona wamzungumzie Zuchu? Sawa bana. Mbona wamzungumzie bosi wao kuhusu muziki? Yaani ni failure, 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 failure. Waache kutumika kwa sababu ya kuharibu watu fulani. Vanny Boy katoa ngoma kali, wengine wanakuja juu. Ngoma kali. Sasa mimi yangu utaiweka wapi? Sio nini? Ni uchawa, ni uhuni, uhuni tu ambao wana kazi za kufanya. Mwisho wa siku wakipewa 40,000 wanamtukana nani? Rayvanny. Wakipewa 50,000 wanamtukana Rayvanny. Mwisho wa siku machawa wanaandamana. Yaani wale wachambuzi wa mchongo wanapigana kabisa, hoya leo tunamuua mtu fulani, leo tunamuua mtu fulani. Sasa sio maisha.
Wale wachambuzi wa mchongo.
Wachambuzi wa mchongo kuanzia Pimbi na wenzie wanatakiwa kizuri wasifie, kibaya wakizungumzie, ndio mziki. Sawa. Sasa mziki wewe kila siku namchambua Rayvanny, Harmonize, Rayvanny, Harmonize, Diamond, akina Mbosso, akina Marioo, akina Alikiba hawataki ya time. Waache huu ni bana. Huu ni mziki, hii ni keki kubwa. Kila mmoja ana haki ya kula. Sawa bana. Huyo bosi wao kapotea kwenye mziki na hana ushawishi tena kwenye mziki sasa hivi. Na kama wanabisha waje kwenye comment. Au atoe ngoma zishindanishwe na hizi mbili hizi hapa. Rayvanny na Beautiful. Tuone kama atatoboa hapa.